Maagizo ambayo Yesu aliagiza. Hatujaingia sana kwenye hilo la ishara zitafuatana na nyinyi. Kwa kutakuwa na ishara zaidi Jumapili hii za uponyaji na baraka, kama ambavyo tumeona leo watu wakifunguliwa. Kuna wengi wamefunguliwa na kuponywa magonjwa kwa jina la Yesu. Amen. Simama na umwamini Mungu. Mbingu na nchi ziliumbwa kwa neno la Mungu. Mtumishi mwenye mamlaka akikutamkia neno na matokeo yanatokea. Haleluya. Mtumishi mwenye nguvu ya Mungu akisema inatokea. Kwa maana Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mbingu zikaumbika, mbingu zikapata kuwepo. Na mimi natamka mema juu yako katika jina la Yesu. Kwamba magonjwa yamekuwa yakikusumbua ifike mwisho sasa. Kwamba majaribu ambayo yamekuwa yakikuandama hata unafika mahali unasema mbona mimi tu, mbona mimi tu, mbona mimi yananiandama haya. Mambo hayo yafike mwisho katika jina la Yesu. Mambo ambayo yamekuwa kero, umefika mahali unajiuliza mbona, mbona, mbona. Mungu aingilie kati naye Mungu akubariki. Mungu anyoshe mkono wake na Mungu akusaidie na Mungu aonekane kwako sasa na hata milele. Amen. Amen. Tukiwa ndani ya mwezi wa 4, Jumapili tutakuwa na ibada nzuri mahali hapa. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Uwe na mafanikio na uwe na ushindi katika jina la Yesu. Kuja na kitu chochote kinawakilisha aidha maji au kitambaa au una mgonjwa nyumbani, inua juu. Nami natamka mema juu yako katika jina la Yesu. Ninabariki mkono huo kwa jina la Yesu. Ninabariki maji hayo kwa jina la Yesu. Natangaza uzima na neema ya Mungu katika jina la Yesu. Amen, amen. Haleluya. Mungu akubariki sana. Uwe na baraka nyingi na ushindi katika jina la Yesu. Amen.
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu.
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu.
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu.